Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club kupitia uongozi wake wametoa taarifa juu ya kubadilisha uwanja kutoka uwanja ambao ulikuwa unapatikana Arusha na kurudisha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa unaopatikana jijini Dar es Salaam. Ni mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi na taarifa imetolewa hii leo. Nitaomba nikukumbushe jambo hilo mara baada ya kuisoma post hii. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, Yanga Sports Club wametoa taarifa ambayo inasomekana hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unaujulisha umma kwamba mchezo wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League dhidi ya Azam FC utakaochezwa tarehe 30 mwezi wa 10 2021 umerejeshwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam badala ya Arusha kama ambavyo ilitangazwa awali. Yanga inaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kwa usumbufu uliojitokeza kutokana na mabadiliko hayo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 15 mwezi wa 10 2021. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ni taarifa kuhusu mabadiliko ya uwanja. Kama ambavyo mwanzo ilidaiwa kwamba mchezo hautochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa bali utachezwa Arusha, na kuna wadau lakini pia na baadhi ya mashabiki wakalalamika wakasema, kwa nini mchezo usingebakizwa jijini Dar es Salaam, yani kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwa nini upelekwe Arusha? Na huku wakisema haya na yale, wengi wakisema kwamba Yanga hapa walicholenga, walilenga kupata mapato lakini sio point tatu, huenda wangepoteza point kama wangechezea Arusha. So Yanga Sports Club nadhani watakuwa wamesikiliza vilio vya mashabiki na mchezo umerudishwa jijini Dar es Salaam na utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo dhidi ya Azam. Tunafahamu kwamba msimu uliopita, msimu 2020 2021, Yanga Sports Club wamevuna pointi 3 kwa Azam. Yaani mchezo wa kwanza walipata pointi 3 katika dimba la Chamazi, lakini katika dimba la Mkapa walipoteza pointi 3. Je, raundi hii itakuwaje? Tarehe 30 itaongea mengi zaidi. Na kubadilishwa kwa uwanja kutoka Arusha kuja Dar es Salaam, unahisi itakuwa ni lipi ambalo wanaweza kunufaika nalo Yanga na kwa nini wamefanya mabadiliko hayo? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.